Mtoto yuko shule tayari mshakwenda kumfanya mambo sijui ya posa, anachumbiwa. Unamchumbiaje mtoto yuko shule? Watoto tuwape nafasi wasome. Mtoto mdogo ukisha kumuingiza kwamba yeye kishakuwa mchumba wa mtu, tayari akili yake inabadilika. Kila akikaa anakuwa na mawazo, mimi tayari nimeshachumbiwa. Kina mama, kina baba, na kuombeni chonde chonde, tuachie watoto wasome. Na bahati mbaya yenyewe mtoto yenyewe hata hajitambui kama kachumbiwa saa nyingine. Na saa nyingine unaweza kumkuta mtu ndio keshamchumbia huko kwenye vikao vya kahawa huko, maskani za kahawa, mtoto hajui. Mtoto anakosa amani, mbwa mkubwa akimuona, wewe unakwenda wapi sasa hivi? Mimi nakwenda zangu shule, rudi. Una habari kama amesha kuchumbia? Tunawapoteza watoto, tunawazimia ndoto zao ambazo tayari wameshajipangia. Lakini pia tunapunguza nguvu kazi, kwa sababu sasa hivi serikali yetu hii inajenga mashule na inajenga mashule mengi ya sekondari, sekondari za wanawake, shule zinajengwa na maabara, shule zinajengwa mpaka zinatiwa marumaru. Na sasa hivi shule za serikali zinafanya vizuri kuliko shule za nini za watu binafsi, kwa sababu ya miundombinu ambayo serikali yetu wamejenga katika shule zetu hizi.